Yeye anabisha, lakini mimi makampuni mengi kisha niambia kuna Mwijaku, natoa mguu namwachia. Kwanza negotiation yake, uwezo wake wa kupatanisha ni mdogo. Hawezi kupatanisha vile ambavyo mimi naona nastahili. Yeye anapatanisha, yani akiwa na njaa anapatanisha kwa njaa hivyo hivyo. Sasa mimi I can't do that, siwezi. Kwa hiyo I know how to do. Mimi na njia zangu zingine za kuweza kupata fedha. Nina makampuni ambayo nafanya nayo kazi. This time nafanya kazi na Coca-Cola, nafanya kazi na Urban Mega Store, nafanya kazi na Silent Ocean, nafanya kazi na Wasafi Bet, nafanya kazi na Mandasi Store. Yani nina utitiri wa makampuni ambayo yananipa hela. Kwa hiyo hata nikimwacha kuna makampuni mengine, na makampuni haya nafanya kazi na Magic Builders International kama unavyosikia. Kwa hiyo makampuni haya yakiniambia tu bwana Mwijaku anakuja, naambia kwenye mkataba wangu pale nimeandika nisione pua yake inakuja hapo. That enough. Kwa hiyo imekaa hivyo, na ndio maana ukiona jana Silent Ocean walikuwa wanazindua kampeni yao mpya, mimi nilikuwa niko Geita, nimeitwa na mkuu wa mkoa wa Geita kwa sababu kuna maonyesho ya teknolojia ya madini, vifaa vya teknolojia, namna ya kuchimba madini kisasa. Mkuu wa mkoa kule alimpeleka Mwijaku kabla ya mimi sijaenda, lakini impact ilikuwa ni nini? Hakuna kitu. Nikamwambia, akaniambia basi njoo umsaidie. Sasa siwezi kuwafukuza, nije mimi. Akapandishwa ndege akarudi, nikaenda. Sijui kama unaelewa. Yaani kwa hiyo kimfumo kwa sasa hivi tunaishi maisha na ni maisha mazuri. Na mimi niendelee kumpa onyo. Naomba nimpe onyo Mwijaku. First of all, atoke kwenye mambo ya kusema sema watu, kutukana tukana watu na kila kitu. Hiyo level tumeshavuka. Achana kumsema sijui Diamond, unamsema nani, unamsema nani. Hiyo level si tushavuka. Ndio maana ukiona mimi mara mwisho kunisikia mimi namzungumzia Alikiba ni lini? Ushasikia namzungumzia King Kiba ni lini? Kwa sababu hiyo level tushavuka, unaachia watoto wengine wanaokuja ili watumie hiyo nani ku trend basi. Umeelewa vizuri? Mara ya mwisho kunisikia namzungumzia Harmonize ni lini? Sio kama unanielewa vizuri. Tumeshavuka hiyo level. Sasa hivi sisi ni wakubwa na sasa hivi tunapata hela. Ukimtania mtu vinauma. Zamani tulikuwa hatuna hela. Kwa sababu tulikuwa hatuna hela, ilikuwa hata ukimsema mtu, ukimtania mtu huyu njaa inamsumbua. This time mtu anaona Baba Levo anajenga ghorofa B.9 milioni bilioni 3 na milioni 900. Ukimsema naona kama anaweza kadokoa humo hata milioni 200 kwenye hiyo hela ya ghorofa. Sijui kama unanielewa. So lazima ahame. Na jana tena nikamsikia sasa mimi si nanili Diamond si hana, sina chuki naye na kila kitu. Diamond hawezi kumfurahia mtu anayekaa sehemu anamsema vibaya. Kuna siku nisikia sasa pumbavu wewe, huwezi. Wewe hawezi. Na yeye anamuita Diamond Mwambino, na neno Mwambino yeye anaweza kaona tu kama amejificha kisheria. Mimi ninayo interview, nimemhoji Mwijaku nikamuuliza tuambie Mwambino ni nani, akasema ni Diamond. Na nitampa Diamond hiyo aende nayo kwenye ushahidi, sio akipelekwa mahakamani. Kwa hawezi kujificha kwenye hicho kimvuli. Ninayo interview, nimemhoji mimi mwenyewe tukiwa Wasafi kwenye kipindi, nikamuuliza wewe unazungumzia kuhusu Mwambino, Mwambino ni nani? Akasema Mwambino ni bosi wenu Diamond. Sasa anajifichaje kwenye hicho kichaka? Maana yeye anajificha kwenye kichaka, anajificha kwamba anaamini ukimpeleka mahakamani bado utanasa. Ni Diamond anaamua tu kuwa fair, hataki magomvi, hataki nini, lakini maneno unayozungumza ya kumsema sisi hatukubaliani nayo. Yule ni mtu anatuletea riziki, hatukubaliani nayo hata kidogo. Kwa linakuja kutoka kwa Diamond, akimaliza la Masudi Kipanya linakuja la Lukuga, linakuja la nani, yeye atakuwa ni mtu wa makesi. Umeelewa vizuri?
Kwa Diamond anafungulia kesi.
Lazima na lazima akiendelea hicho anachokifanya lazima, kwa sababu Diamond anatumia ngoma kama Koma Sava, anatumia billions of money kupromote. Wewe unakuja unaongea vitu vyako vya kudisappoint na nini, unamuita Mwambino, sio vitu gani gani, tumejificha. Diamond amenunua Rolls Royce, msanii amefunga hesabu ya wasanii wote Tanzania kutumia kuongelea kuhusu magari, kwa sababu kuhusu level ya magari Diamond alishavuka. Ana gari ya bilioni 2 point kitu, ambao msanii wengi hapo akiposti anaposti gari, kwa mfano mwenye gari anayemfuata mwenye gari ya thamani ni Billnass, ana Land Cruiser ile ya milioni 500.
Baada ya hapo ni Jux la milioni 80, Baba Levo milioni 16, nani hivyo, maisha ndio hayo hayo. So kuhusu swala la magari, Diamond aishavuka hiyo level, kaishamaliza.
Anasema anatumia gari hiyo ya mwaka fulani kwa muda mrefu mpaka leo, na wakati kuna matoleo mapya.
Na mimi nachoamini ni kwamba hiyo ni mfumo wa kumtoa cha tajiri. Tunajua kwamba unamsema ni sasa na useme uende ukamwambia labda mtu kama Mzee Bakhresa anatumia jina la Azam kwa muda mrefu, kwa hiyo abadilishe jina la nini? Ile ni brandi kubwa. Usijui kama unanielewa, ni brandi kubwa. So hayo maneno ni ya namna tu mtu anajiongelesha, amekosa kazi ya kufanya. Lakini mimi namwambia tu ukweli, lijalo litamfurahisha. Yeye aendelee. Yeye aendelee, yeye ajifunze kwangu. Mimi ndo nimfundishe kazi. Ajifunze kwangu namna ambavyo tunatoka kwenye kuwasema sema watu kwenye vitu vyao, tunaenda kwenye kuonyesha maendeleo ambayo tumeyapata kwa kazi tuliyoifanya. That enough.
Kile kesi zenu nani ambaye huwa anasolve zaidi? Kwa sababu unajua mwisho wa siku nyinyi ni washikaji, alafu wote mmetoka sehemu moja Kigoma. Namaanisha mtagombana, lakini mwisho wa siku nyinyi ni familia. Kuna namna yoyote, kuna mtu yoyote ambaye anaweza akawapatanisha?
Siwezi kuwa mshikaji kwanza na Mwijaku, hilo toa, hilo kwanza wazo toa, mpaka pale atakapoacha kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz. Sitoweza kuwa na ushikaji naye, wala hakuna mtu anayetusuluhishaga, wala hatukutanagi zaidi ya kwenye hiyo kazi ya silent na serikali. Baada ya hapo kila mtu anashika njia yake. Hakuna ushikaji wowote kati yangu mimi na yeye. That enough. Nadhani
Unadhani ni vitu gani vikiwekwa sawa Mwiba inaweza ikarejea?
aache kumsema Diamond Platnumz. Mwijaku aache kumsema Diamond Platnumz. Aache kuzungumza vitu vya kumsingizia, vitu vya hovyo, vitu ambavyo havina maana kwa Diamond Platnumz. That enough.
Baba Levo, mwaka jana ilikuwa uliahidi kwamba ikifika mwezi wa 9 tutaona kitu ambacho umekifanya kwenye upande mzima wa nyumba. Mwezi wa 9 umetuonyesha muonekano wa nyumba ikiwa kwenye process inajengwa, ila tujaona nyumba ambayo imekamilika.
Yeah.
Pengine nini ambacho kimekwamisha?
Nyumba haijakamilika bado, na kwanza kuna vitu vingi vinahitajika kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu iko nyumba tofauti kabisa na nyumba za wasanii wote Tanzania. Nyumba yangu inahitaji material mengi kutoka nje kuliko hapa Tanzania. Hapa Tanzania tunatumia ni simenti na matofali tu. Hakuna vitu ambavyo, hakuna hata kioo, hakuna kitakachotumika cha hapa. Tutatumia simenti, matofali na wall put kutoka kwa Magic Builders International. That enough. Vitu vingine vitatoka sehemu nyingine. Na naomba pia nitumie muda huu pia kumshukuru mzee wangu GSM, amenipa amenisupport nondo zaidi ya milioni